Hivi sasa tunatakiwa tuiombee Tanzania. Unajua hakuna chakula? Hivi unajua hakuna chakula? Wangapi wanajua hakuna chakula? Hivi useme amen kwa sababu gani? Na kwa sababu unayo chakula au? Sema amen. Sema Mungu utulishe kwa neema yako. Hatujui tumemkosea nini Mungu. Mimi si kwamba ninafaa amenipa chakula. Hapana, ni neema tu. Tanzania hamna chakula. Na kama ni kweli weka mkono hivi, hamna chakula. Arusha bila Mungu hatutaishi. Kila mtu aanze kusema ukweli kwamba alimuibia Mungu magunia mangapi? Alimuibia Mungu chakula kiasi gani mpaka kimekauka? Alifanya nini mpaka biashara imekauka? Tunatakiwa tuiombee Tanzania. Ili sakata la bandari sijawahi kuzungumza. Ili sakata ni la kuombea. Usione kama mimi ni mjinga, najua. Sakata la bandari nitaliongea leo. Kwamba bandari ikiharibika, wanaoharibika ni sisi. Hatuna nchi nyingine. Huna mahali pa kwenda hapa. Kuna mtu hapa anachoma mahindi, anaenda wapi? Uchumi ukiharibika, tuko humu humu. Tunasema Yesu, pigana nao na wanaopigana na nchi ya Tanzania. Pigana nao na wanaotaka kutupeleka kwenye shida. Mungu, wewe unaona tunapelekwa wapi? Wewe una macho, wewe unajua, wewe unajua kesho yetu, wewe unajua miaka yetu, wewe unajua tunapelekwa wapi. Mungu simama. Oh, hata usipopiga makofi unakazana. Sikia, unakazana na ndoa yako hiyo. Kama una chakula hutakuwa na ndoa. Tanzania bila bandari hatuko salama. Hatuko salama. Bandari yetu ni lango la kuingiza kila kitu. Haya magari unayoyaona yamekuja ni kwa sababu ya bandari. Tunasema hivi, sikia, mimi najifanya sioni. Kama huyo mwekezaji ni wa kutoka kwa Mungu akae, kama hajatoka kwa Mungu aende. Kama ni Mungu amemleta atusaidie, apakae. Kama si Mungu, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kama upo Mungu wa bandari yetu, na ijulikane kama upo Mungu wa bandari. Haleluya. Wacha nikwambie, mamlaka yote iliyowekwa duniani kutawala imetoka kwa Mungu. Lakini tunataka tumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu apate nguvu ya kutoa maamuzi. Amsemi amen. Ni lini mtakuwa na ufahamu? Apate nguvu ya kutoa majambazi wanaoiletea Tanzania aibu. Naongea kisomi sana. Naongea kisomi. Apate nguvu ya kumwambia wewe ndio unaharibu, toka. Wewe ndio unaharibu, toka. Sikiliza, maana bila Mungu hataweza. Wangapi wananielewa? Bila nguvu. Sasa tumemtanguliza pale, Mungu amemweka, anatakiwa atiwe nguvu.
Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema ni sawa atiwe nguvu? Hatuna sababu ya kuondoa rais kila siku. Ataingia hata na mtoto wako atafanya hivyo hivyo. Yeye atiwe nguvu sasa, Mungu amtumie. Nasema Mungu amtumie. Wewe hauelewi, Mungu amtumie. Nataka nikwambie, watu wote waliomzunguka rais wengi wanamuuza. Wanamuuza. Wacha leo nikwambie, wanamsaliti, wanamtumbukiza shimoni. Nataka yeye asimame, Mungu amtumie. Hajashindwa kutoa mamlaka, hajashindwa kutoa sauti. Watu wote wakanyamaza. Akitoa sauti watu wote wananyamaza. Sema amen. Ngoja nikwambie, unajua tunasota kwenye haya mazungumzo. Serikali inasota, inatumia vitu vikubwa, kumbe ni maombi tu. Mungu amsimamishe, asimame aseme neno hili, Watanzania wapone, Watanzania wapone, Watanzania wapone. Ana kitu anacho, Mungu hajamweka bure. Wakati nimeomba hapa kwa kifo cha rais wetu Magufuli, niliongea nikasema Mungu amemleta mtu. Sasa amemleta mtu anahitaji maombi, sio kukosolewa, maombi. Unajua ukimkosoa mtu kila siku, akivaa nguo hii unamwambia hajapendeza, akivaa hii hajapendeza, hii hajapendeza. Akiwa na Mungu wala angalie umemwambia nini. Akiwa na Mungu angalie umemwambia nini. Kuna watu hawanielewi humu ndani, sijui wamekufa. Mtu akikukosoa kila siku, anakukosoa unavyoingia, anakukosoa, anakukosoa. Huyu rais anatukanwa eti? Au hujui anatukanwa? Wangapi wanajua anatukanwa? Anatukanwa. Sasa ile kweli mtawale sasa. Wale kule hawanielewi. Hao watoto hawanielewi. Ile kweli ikiingia ndani yake, Mungu akamtumia Watanzania doze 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 doze. Hamsemi baba baba baba, hamshangilii. Watanzania doze doze, wanatulia taratibu. Liko neno wanasubiri ndani yake la hekima. Liko neno Watanzania wanasubiri ndani yake la hekima ambalo hajalitamka. Mungu leo tutaomba ili Mungu ampe hilo neno, litakwenda kuituliza Tanzania. Kanisa ye! Kanisa oh! Wangapi wanaipenda nchi yao? Wangapi wanaipenda Tanzania? Kama unaipenda nchi yako fanya hivi. Huna nchi nyingine, huna mahali pa kwenda. Hii nchi ni nzuri sana, ina watumishi wenye macho. Na tutaombea pia makanisa. Wacha nikwambie, makanisa ya Tanzania, mimi sijasema mimi ni mzuri. Kuna mahali tumeingia korongoni. Kuna mahali tumeshindwa kusema ukweli. Mimi sijasema mimi nasema ukweli. Kuna mahali tumeingia korongoni. Wangapi wamefunuliwa? Wangapi wamefunuliwa? Kuna mahali tumeingia korongoni. Taifa unaimba, anza kuomba sasa. Baba Mungu, ninamtaja Dr. Suluhu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu, wewe ndio uliyetupa. Tunaomba sasa hekima ndani yake, ili swala linalomtesa, linatesa wabunge, linatesa mawaziri, Baba wewe nalitamka leo, lipate suluhu, lipate suluhu ndani ya siku 7.
Mpe hekima, mpe maarifa ya kuituliza Tanzania. Baba, washauri wengi hawatatuliza, ila wewe Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, ingia ikulu, ingia ikulu, umsaidie mama yetu huyu, umsaidie Baba, watu wote wamkubali. Baba, nakusihi umpe neno moja la hekima ambalo akiliongea Watanzania wanapona. Ninatuma neno hilo ndani yake. Ninatuma neno la hekima Baba ndani yake. Baba, natuma neno la utisho kwake. Naenda Ikulu Baba, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sema naye, wewe ndiye uliyempa nafasi. Wewe ndiye uliyempa nafasi. Nilitamka mwanzo, niliongea kwenye television Bwana, niliongea kwenye ITV, kwenye Star TV, niliongea maneno yako Bwana, niliongea maneno yako Bwana, na leo naongea tena kwa mara ya pili. Itulize Tanzania, itulize Tanzania, itulize bandari, tuliza uchumi wetu Baba. Mtumie yeye Bwana, mtumie yeye Bwana, nimtumie yeye Bwana. Ninaondoa washauri wabaya, ninaondoa wale wapinzani wake, ninawaondoa mbele yake Bwana, ili aweze kuwa na maamuzi. Ninaweka ujasiri, ninaweka ujasiri wa kimungu, ninaweka ujasiri wa Daudi, ujasiri wa Suleiman, ujasiri wa Daudi, ujasiri wa Suleiman wa kuamua mambo. Baba, uwezo huu ulionipa madhabahuni ninapeleka Tanzania nzima, ninapeleka Tanzania nzima, ninakwenda kumalizana nayo, ninakwenda kumalizana nayo. O rabashandarabo ikererebo seke baba parabasandarabosha, naituliza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ewe mtuliza bahari, tuliza ikulu ya Tanzania, tuliza ikulu ya Tanzania, tuliza wabunge, tuliza bandari Bwana, tuliza Jehova. Wakati huu sasa tunaombea makanisa ya Tanzania yaseme ukweli. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Ninawaombea wachungaji wote, huduma zote, madhehebu yote, hata Waislamu. Baba, nawaombea wote wanaosimama mbele za watu waseme ukweli wako Bwana, ili nchi ipate kupona, ili watu wao wapone Bwana. Baba, natamka ukweli, wasiogope kusema dhambi Bwana, wasiogope kusema uharibifu unaofanyika Bwana. Napeleka uwezo huu ndani ya kila mchungaji, ndani ya kila nabii. Roho ya fedha ikafe ndani yao, roho ya kujidai. E Mungu, simama nao na huduma zao, simama nao Bwana katika ukweli. Baba, ukawainue wewe, wasijiinue wao, katika jina la Yesu Kristo. Yesu uwe mkubwa maisha ya Yesu, sisi tuwe wadogo. Sema Yesu uwe mkubwa, sisi tuwe wadogo. Uwe mkubwa sana, mtumishi wetu awe mdogo. Uwe mkubwa Yesu, Tanzania iwe ndogo. Ndani ya rais wetu Dr. Suluhu, uwe mkubwa ndani yake, ukamtangulie, ukampe maelekezo. E Mungu, saidia taifa la Tanzania. Tunalikabidhi mikononi mwako, haliko mikononi ya watu fulani. Tunakukabidhi rais wetu, tunakukabidhi mawaziri, tunakukabidhi bandari yetu, tunakabidhi wabunge, tunakabidhi watumishi wote wa Mungu, mashehe wote tunawakabidhi mikononi mwako. Jumapili ya leo ikawe ya tofauti dunia nzima, ikawe tofauti Tanzania nzima, ikawe tofauti ndani ya mawaziri wako, ndani ya rais wetu, ndani ya makamu wa rais, ndani ya waziri mkuu.
Jumapili ya leo ikawafikie wote, na wote tuseme amen.